Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatambua pia kuwa tarehe 30 mwezi huu wa 4 mwaka 2022 kwenye uwanja wa Taifa ambao una jina la Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kutakuwa na mpambano mkali wa soka wa watani wa jadi ambao ni Yanga na Simba, zote za jijini Dar es Salaam. Tunatambua uzito wa mchezo huo wa soka, lakini tunatambua mihemko, kiwango cha mihemko cha wapenzi wa timu zote hizi mbili. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba masuala ya kiusalama ndani na nje ya uwanja wa Taifa yanaimarishwa na wapenzi wote tutahakikisha wanafuata sheria na taratibu za soka katika kuingia kwenye uwanja ule. Vitu vyote ambavyo vina mahusiano ya silaha, vitu vyote vyenye mahusiano ya silaha, silaha za moto na silaha zile ambazo sio za moto, ikiwemo visu, mapanga, chupa, makopo, havitaruhusiwa kuingia au kuwepo kwenye sehemu ya wapenzi ambao wanakuwa kwenye majukwaa. Narudia, vitu vyote vyenye mahusiano ya kihatarishi zikiwemo ni silaha. Silaha ni pamoja na silaha za moto kwa maana bastola, lakini silaha ni pamoja na visu, silaha ni pamoja na mapanga, silaha ni pamoja na chupa, havitaruhusiwa kuwa sehemu ya majukwaa. Kama ni chupa za soda, kama ni kopo za soda, yapo maeneo ambayo yameruhusiwa kisheria ndani ya uwanja wa Taifa, hivyo vitu vitapatikana kwenye maeneo hayo. Lakini chupa kuzagaa pamoja na vitu ambavyo ni viashiria vya kuweza kutumika kama kuwa vitu hatarishi havitaruhusiwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linasisitiza halitakuwa na muhali kwa mtu yoyote ambaye ataonekana kuwa chanzo cha vurugu au kikundi ambacho kitakuwa ni sehemu ya mwanzo wa kufanyika kwa vurugu. Mwisho kabisa, tunawatakia wananchi waendelee kutupa ushirikiano wa kutupa taarifa fiche, taarifa za kihalifu. Jeshi la Polisi linaahidi kuwa na siri, litazichukulikia haraka kadri inavyowezekana na hatutatoa siri za watoa taarifa.